Mimi nafikiri wewe binti wewe unampenda Mhando. Ulivyokaa kimya tu tayari mimi nishapata jibu, kwa sababu mimi ni mtu mzima na nishakuelewa tayari. Huyu mimi ni anko wangu. Na hapo unavyoona katoka, na sehemu ambayo ameenda si nzuri sana. Kuna mtu alikuwa naye katika mahusiano, lakini kwa bahati mbaya yule mtu alikuja akamsingizia kwamba amempa mimba, kitu ambacho Mhando hajakifanya, yaani sio cha kweli, na ndio kimemfanya mpaka kimemuuma sana, akaona ni bora aende akaanzishe fujo. Maana huo ndio ukweli binti yangu, sijui unanielewa.
Ukungu, unanitesa, mapenzi yako ni ukungu usioisha.
Nashukuru kwa taarifa. Sikujua kuwa Mhando anapitia changamoto hii kwa sasa.
Ah, basi sawa, hilo hakuna shida binti yangu, mimi nimekuelewa. Alafu pia katika maisha hakuna kitu kizuri kama kuzungumza ukweli. Yaani kama wewe una chembe chembe zozote na Mhando, ni vyema ukamshirikisha tu, wala si vibaya ukiongea ukweli. Usiwe muoga, umenielewa? Maisha hayahitaji kujaribu, maisha ni kufanya, si unanielewa? Sijui una kingine cha kuzungumza ili akija nimfikishie ujumbe.
Hapana, nilipita tu kumsalimia kidogo na sina cha zaidi.
Kwa kweli mapenzi hayana siri. Yaani binti wa watu kavumilia we mpaka dakika ya mwisho limemshuka, kachoka mwenyewe pale, katepeta kwa ajili ya Mhando. Maisha haya ningepata bahati kama ile Mungu. Basi fanya na mimi angalau nipendwe ovyo ovyo tu, waje wenyewe wajichobokeshe hapa mlangoni, ila mimi sitavuta bangi.
Oliver, karibu ukae. Oliver, mbona hauna nuru usoni kwako? Unaweza kuniambia ni kitu gani ambacho kinakusumbua?
Pasita, mimi nina mimba.
Una mimba? Umepima?
Ndiyo, nimepima.
Sawa, umepima na umeambiwa una mimba. Sasa kitu gani ambacho kinakufanya unashindwa kuwa sawa? Unapoteza muonekano wako halisia kabisa.
Nyumbani dada yangu amenifokea sana na amenitaka nimuonyeshe yule mtu aliyenipatia ujauzito, na mimi nikiangalia hakuna mwanaume mwingine, ni wewe Pasita.
Sawa, lakini nataka nikuombe kitu. Je, uko tayari kunisikiliza na kukifanyia kazi hicho kitu? Oliver, unanipenda?
Maxi, kwamba mimi nilosimama hapa ni gogo unioni, si ndio? Yaani mimi nimetoka kule, nimekuja hapa kukusubiria wewe, alafu unanipita kama unijui. Unamaanisha nini?
Umetoka mle ndani, mimi nikadhania labda unaenda nyumbani kwenu kufanya vitu vya msingi, lakini kumbe umekuja hapa uko bize unamsubiri mtu ambaye hana hata muda na wewe. Alafu hili swala si tumeshalizungumza mle ndani, nimekwambia tutatafuta sehemu tuongee, lakini sio kama hivi unavyotaka wewe.
Kweli wewe unachekesha. Ulitaka mimi nikusubirie wewe mpaka unitafute? Ungenitafuta saa ngapi au lini? Kwangu mimi ni ngumu kwa sababu liwezekana leo lifanyike leo leo, usingoje kesho.
Alafu Waswahili wana msemo wao unasema, ngoja ngoja umiza matumbo. Kwa nini mimi nisubiri hadi niumie?
Kwa hiyo wewe unataka mimi nikusaidiaje labda?
Katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga, na kuona lakini si wangu. Upendo wangu unazama gizani.
Ndiyo, nakupenda.
Basi sawa, nimefurahi kusikia hivyo. Kama kweli unanipenda, mimi naomba unifichie hii. Mimi nadhani unanielewa nikisema hivyo.
Ndiyo, nakuelewa.
Safi. Na ndio maana huwa nakupenda kwa sababu wewe ni mwelewa. Lakini ficha kwa muda tu. Nitapokuwa tayari nitakwambia sasa unaweza kunitambulisha kwamba mimi ndo mhusika wa hicho kiumbe.
Sawa Pasita.
Haya, kama umenielewa na kidogo nuru yako imeanza kurudi katika uso wako, basi mimi ningeomba urudi nyumbani, alafu mambo mengine tutazungumza baadaye.
Sawa. Kwa heri.
Katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga, na kuona lakini
Kikweli utanisamea tu Oliver. Mimi kwa sasa siko tayari kupokea hiyo mimba wala kulea mimba. Mapema mno.
Wewe dada, mbona king'ang'anizi hivyo? Alafu mimi nimeshakwambia mara kibao kwamba sikupendi. Yaani kwenye moyo wangu wewe haupo hata chembe. Na kitu usichokijua sasa, mule ndani mimi nilizungumza tu, wala hata sikumaanisha. Yaani mimi nikae chini na wewe kuzungumza, nizungumze nini sasa? Eh? Jiongeze.
Oh, kumbe unajisifia na unachokifanya, si ndio?
Halo kipenzi.
Babe, vipi? Tayari ushafika nyumbani?
Ah, bado sijafika ila nimekutana na kidudu mtu hapa njiani ndio kinanipotezea muda. Mnafika hapo haraka.
Okay, sawa. Fanya haraka basi, si unajua Oliver inabidi atupeleke kwa yule mtu wake. Alafu na muda unazidi kwenda.
Hamna, nabadilisha nguo haraka mimi nafika hapo.
Okay, sawa. Nakuwait.
Ah, sawa.
Safi sana. Naona sasa hivi unanitambia na bibi wako mpya. Una enjoy mwenyewe. Hadi unaniita mimi kidodo mtu. Sawa, ila nitajua mimi cha kukufanya.
Ah. Kwa hiyo ni maisha kwao unanitisha, si ndio? Sasa nakwambia hivi, wewe mimi haunitishi kwa chochote kile na hauna chochote cha kunifanya. Mpuuzi wewe.
katika ukungu wa moyo wangu ninapotea nikitafuta mwanga, na kuona lakini si wangu. Upendo wangu unazama gizani, ukungu unanifunika, mapenzi haya yananichanganya. Ninakulilia lakini sauti inamazishwa. Moyo wangu umegawanyika vipande vipande.
Hivi wewe mbona unashindwa kuwa mwelewa? Nimekwambia Katitu hayumo ndani, eh? Utoke nje lakini hutaki kuelewa. Wewe unataka nini sasa?
Humu ndani sitoki mpaka nimpate huyo katiti.
Yaani sikuelewi. Unataka kunitafutia matatizo tu mimi humu ndani nikose kazi, si ndio? Na ukizingatia humu ni mjini, sina ndugu wala jamaa. Umeona? Wewe unataka mimi nikose kazi, si ndio? Naenda wapi? Hebu fanya kugeuza utoke nje.
Kinaendelea nini hapo?
Madam, unaona huyu namzuia kuingia ndani, lakini kang'ang'aniza kuingia ndani mpaka mwisho kaingia. Eti anasema anamuulizia Katiti. Namwambia Katiti hayupo, lakini hataki kuelewa.
Hivi nyie mnadhani labda humu ndani ni kituo cha polisi au ni chooni, kila mtoto anafaa kuingia tu from nowhere, si ndio? Hivi mnashindwa kuheshimu nyumba za watu na kufuata utaratibu uliowekwa kwenye majumba ya watu, si ndio? Hivi mnajielewa? Alafu na wewe dada hapo, malaya mkubwa, usijiheshimu, usiotambua thamani yako. Hivi uombe nini ndio uelewe? Maana nakuona kila siku huo mguu haukatiki humu ndani. Ni kwamba humu ndani kuna mchango wako, umeacha labda hisa zako umekuja kufuatilia au shobo nini? Alafu huyo Katiti, si msubiriane huko mnakokutanaga kila siku. Kujiletaleta humu ndani unatafuta nini? Tuongee, si ndio? Alafu unijui vizuri. Unanitaka sasa nikuoneshe makucha yangu.
Mameni, mtu mwenyewe ndio huyo hapa.
Da, sema nini mwanangu? Huyu mimi namkumbuka huyo. Nilipishana naye pale mlangoni ujue. Yaani akili yangu ndo kwanza inarudi sasa hivi. Nimeruzi kinoma mwanangu yani.
Sema ulinichukulia vibaya. Na mimi siwezi nikafanya kitu kama hicho. Na hisi unaelewa mimi tushakuwa familia.
Nisikilize vizuri we dada. Nimesema hivi, humu ndani sitoki mpaka kamtoe Katiti. Kama umemficha huko ndani, naombeni mkamtoe. Hivi mnanijua au?
Unaweza kunijibu chochote kile unachojisikia, si ndio? Hebu unanichukuliaje? Kwamba unaniweza sana? Sasa nimesema hivi. Nyanyua hiyo miguu yako. Ugeuze, utoke humu ndani. Sijui unanielewa vizuri?
Nisikize kwa makini we dada, humu ndani sitoki, wala sinyanyui miguu yangu na wala siipeleki popote.
Oho, kwa unataka kubishana na mimi? Malebo.
Na madam.
Mimi nitolee takataka humu ndani.
Basi sawa. Wewe takataka.
Nasema niache.
Tuondoke.
Mijitu mingine bana. Kuharibiana tu siku. Alafu mdada anajikuta sana. Hivi anajihisi mimi ni type yake, si ndio? Sasa nitamkomesha. Sasa nataka kuingia uwanjani na mimi, akapigane. Tutaoneshana. Yangu macho.
Nalielewa mwanangu. Sema nini mama mtu? Mimi naomba uniwie radhi kwa kufikiria vibaya ise. Alafu nimekuchukulia sana muda wako. Sema sana nawaza hapa nafikiria, je, mama mtu mimi atanielewa kule?
Usiwaze sana, atakuelewa tu. Unajua sisi wanawake tulivyo, ukimbembeza tu kidogo atakuelewa, kwa hata usiwe na shida.
Ah, au vipi?
Ndio.
Hivi kwanza wewe ni mtu gani? Mwanamke gani eh? Yaani huelewi. Unashindwa kuelewa, yaani king'ang'a. Eh? Nakwambia usiingie ndani, hutaki kuelewa. Sasa wazungu wanasemaga mwana kuligeti, mwana kulifind. Sasa wewe uliokuwa unalitafuta umelipata. Sasa wewe inaonekana unapenda mibwana, sio? Sasa kwa mabwana na kutafutia mimi tena wasela ko. Wakaku kula chuma hicho. Bye. Hello.
Hivyo vipi? Mbona tukuelewi? Huko tunakwenda tufiki tu.
Nilipokuona mara ya kwanza moyo uliganda, kama mwezi usiku ukawaka kwenye giza. Tabasamu lako dawa ya roho yangu, kila nikikuangalia najisikia nipo nyumbani. Sijui ni uchawi ama ni wewe tu, maana kila dakika na kuwaza tu. Nimekuchagua bila shaka na najua sasa nimefika. Nimezama kwako mpenzi wangu, kama bahari haina mwisho, mapenzi yangu. Umenifanya niwe bora kila siku, na kila nikikukumbatia najisikia niko juu. Urembo wako si wa macho tu, hata rohoni. Maneno yako laini kama sauti ya viwavi. Umenifunza kupenda bila hofu, bila mashaka. Kwa mikono yako najiona salama. Sijui ni uchawi ama ni wewe tu, maana kila dakika na kuwaza tu. Nimekuchagua bila shaka na najua sasa nimefika. Nimezama kwako mpenzi wangu, kama bahari haina mwisho, mapenzi yangu. Umenifanya niwe bora kila siku, na kila kikukumbatia najisikia niko juu. Ni wewe tunaweza kuita nyota yangu, kila unachofanya kinanileta karibu.
Changamka basi. Ah, toka muda unatuzungusha tu kona hii kona hii, sisi tunachoka. Alafu zingatia jua ni kali sana. Vipi, huku au huku?
Ni huko.
Huku, si ndio? Twende basi. Ah.
Yaani sijui hata nianzie wapi, kwa sababu najiona kabisa mimi ni mkosaji kiupande wako. Nilikuhukumu bila kujua kwamba hukukosea chochote kile, na kwamba unisamehe. Hii yote ni kwa sababu tu nina wivu. Nakupenda na ndio maana nimetokea kufanya hivyo. Upendo wako juu yangu ni mzito sana. Hakika wewe ndio umenifanya mtu ambaye niweze kujitambua na kujielewa, nijue thamani yangu iko wapi. Naomba unisamehe sana, tena sana tu.
Mwando, mimi mbona nimeshakusamehe tu toka siku ya kwanza, hasa pale nilipogundua kuwa hujui ulitendalo. Na naomba tu nikusisitizie kitu kimoja. Naomba uniahidi kuwa Hautoniumiza tena.
Hakuna kitu ambacho kinachoweza kututenganisha isipokuwa kifo tu peke yake. Hata kama tukifa, basi tutakufa wote na tutazikwa wote kaburi moja.
Lakini Mwando, hivi unajua mimi nilipitia wakati gani? Kipindi ambacho upo mbali na mimi. Nimepitia wakati mgumu sana. Na yote ni kwa sababu yako. Nikusisitizia tena, jambo hili lisijirudie. Nakupenda.
Nimezama kwako mpenzi wangu, kama bahari haina mwisho, mapenzi yangu umenifanya niwe bora kila siku, na kila kiku
Nakupenda pia Flora.
najisikia niko juu. Najua mwanga uko mbali, lakini nafsi nakuita. Nimefungwa kwenye ndoto ambazo haziishi, hazifutiki. Ukungu moyoni, ukungu machoni, ukungu unanitesa, unaniliza, unanipoteza. Mapenzi haya yananivuta chini, najaribu kupaa lakini naanguka ndani. Ukungu, ukungu unanifunika, ukungu, ukungu unanipoteza, ukungu, ukungu unanitesa. Mapenzi yako ni ukungu usioisha. Ukungu,